Na mtazamaji kutoka kanisa la Hosanna Assemblies of God, kanisa hili lilikuwa linasimamiwa na marehemu askofu na mchungaji Ephraim Mwansasu ambaye alitangulia mbele za haki toka mwaka jana, na leo wakiwa wanaazimisha mwaka mmoja sasa toka Mungu alipomtwaa. Lakini kazi ya Mungu bado inaendelea mahali hapa, na aliacha kijiti hiki kwa mke wake mchungaji ambaye sasa amekaimu ile nafasi yake. Na sasa twende tusikie kutoka kwake anazungumziaje maisha baada ya mume wake kuondoka, kazi ya Mungu ipoje, pengine kuna changamoto ambazo amezipitia, lakini bado ni mwema, Mungu ni mwema katika maisha yake, ameendelea kumtetea. Atakuwa na mengi sana ya kuzungumza katika siku hii pia ya muhimu sana na ya pekee sana kwa kuadhimisha mwaka mmoja toka alipompoteza mume wake. Bwana asifiwe mama mchungaji.
Amina mama, Bwana asifiwe nawe pia.
Amina, hongera kwa huduma.
Tunamshukuru Mungu anatusaidia. Amen.
Leo ni mwaka mmoja mnaazimisha toka umempoteza mume wako. Na siku hii ya muhimu sana ambayo mmeitenga, tuambie una jambo gani la kuzungumza?
Jambo nililo nalo la kuzungumza kubwa zaidi ni kumshukuru Mungu tangu mume wangu ameondoka tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka jana saa 6 mpaka wakati huu ninapotimiza mwaka mmoja. Kwanza ninamshukuru Mungu, lakini Biblia inasema kana kwamba mshukuruni kwa kila jambo. Si nyepesi sana ninapofanya ibada hii ya kumshukuru Mungu, kwa sababu ndani yangu yamejaa maumivu makubwa. Si jambo rahisi kama ninavyoongea, ninavyoeleza, si rahisi. Lakini kwa sababu Biblia inasema mshukuruni Mungu, inanipasa nimshukuru Mungu katika nyakati zote. Ziwe njema, ziwe mbaya, ziwe zenye kicheko, ziwe zenye maumivu, bado ndani yangu ninapaswa kumshukuru Mungu. Na katika kumshukuru Mungu ni tabia yangu. Tangu akiwepo marehemu, nilikuwa huwa ninaandaa matukio ya kumshukuru Mungu kama ibada, na wakati mwingine tunapofikisha nusu mwaka ninafanya kama ibada. Lakini pia kubwa katika mwaka huu mmoja ambao nimekaa peke yangu kama mama mjane sasa, na kukipokea hiki kijiti ambacho nimetembea nacho kutoka tarehe hiyo. Ninamshukuru sana Mungu sana sana sana. Kwa sababu gani? Kufika ndani ya mwaka mmoja kuna milima na mabonde ambayo nimepita. Kuna vita nimekutana navyo. Wakati mwingine unaviona kabisa live, wakati mwingine ni vita katika ulimwengu wa roho. Na ninachomshukuru Mungu katika mapambano yote au katika changamoto zote, tangu nikiwa na mume wangu, kuna changamoto nyingi sana nimekutana nazo. Kuna vitu vingi sana, kuna vita vingi sana nimekutana navyo. Kwa hiyo katika changamoto hizi ambazo ninaziona nikiwa peke yangu sasa, kwa sababu mbaya ilikuwa nini? Wakati nakutana na hizo changamoto nilikuwa na mume wangu. Unaweza ukawa unaongea naye, ukisikia hili, ukiona hili, unatiwa moyo. Lakini sasa inanipa ugumu, wakati mwingine utakaa unalia kwa sababu niko nini? Peke yangu. Kwa hiyo sasa inaniumiza sana. Na ninacho kukutana nacho kama changamoto, nakutana na changamoto za maneno. Maneno ya kila mtu. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na ninapokea mengi tangu mume wangu amefariki. Nimeona mengi, wakati mwingine mpaka watu kuna vitu vya kichawi vinafanyika ili tu hii huduma ife. Yaani kuna vitu vingi mpaka vya kichawi kabisa, unaona kabisa labda ulikuwa na viatu viwili unakuta kimoja hakipo. Uliweka kitu fulani tena kanisani, kingine hakipo. Lengo vinatoweka. Lengo ni kuonyesha ni jinsi gani hawataki haya maono ya mtumishi wa Mungu Bishop Ephraim Mwansasu yaweze kuendelea. Na mimi kama mama, hata kama kuna changamoto hizo za maneno, vita mbalimbali, Hazinitishi, haziniogopi. Ninakumbuka kiapo ambacho tangu nikiwa na mume wangu Mungu alituunganisha kwa ajili ya kusudi moja la kujenga ufalme wa Mungu. Na mpaka anaondoka alitamani kuendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo alipoondoka, mimi kama mama ninapoendesha huduma hii, naendesha sio kwa furaha, ninaendesha kwa hasira, kwa sababu yale tuliyokuwa tumekaa tumepanga yatendeke hayajatendeka. Ameacha, hajafikia vile. Leo hii kuna mtu mwingine anaweza kaongea vyovyote vile kana kwamba okay, Mwansasu mbona amefariki, yupo kwenye mazingira haya, lakini hawakujua vile maono tuliyokuwa nayo. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu kila maono aliyokuwa nayo na mipango, kila hatua iwe ndogo iwe ya kati iwe kubwa, alikuwa ananishirikisha. Na alipokuwa ananishirikisha mimi kama mama, nilikuwa ninasimamia kama mama kuhakikisha yale maono yanaenda mbele. Na sasa ninapokuwa peke yangu katika changamoto hizi, ninatamani sana niende kwa kasi sana, kwa sababu nina hasira. Sio kwamba ninamtumikia, yani nina hasira kwa sababu zile ndoto, maono tuliokuwa tunakaa pamoja, mengine ananishirikisha, mengine tunakaa tunashauriana, ameacha. Sasa kama mimi mama ninapoona kana kwamba ndani ya mwaka huu mmoja nimefika kwa hatua fulani, ninamshukuru sana Mungu. Pamoja na zile kelele kana kwamba oh, mazingira 1 2 3, lakini hawakujua nini alichokuwa anatamani kije kitimilike. Na alipoondoka si kana kwamba alipenda, hakupenda, kwa sababu wakati mwingi anamwambia Mungu, bado ninatamani kukutumikia, bado sijafikisha kusudi lako. Ni kweli Mungu anaona kana kwamba alifikisha, lakini matamanio yake bado alitamani kuona kuna mahali anataka afike. Hasa kule ambako anataka afike. Ndani ya mwaka mmoja tunapomshukuru Mungu, kuna eneo tumesogea kidogo, lakini kuna eneo ambalo ndani yangu ninaelewa ninachokifanya, natamani afike mahali pale tulikaa pamoja, ambapo tulikaa meza moja tukashauriana tukapanga yakafike. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja huu ninamshukuru Mungu kwa sehemu aliyotufikisha. Haijalishi changamoto ni nyingi ni nini, lakini ninamshukuru sana Mungu. Ndugu mtangazaji.
Kuna changamoto gani ambayo kati ya hizo ambazo umepitia ambayo ilikufanya ukafika mahali hata ukamkumbuka kabisa ukatamani angekuwepo leo?
Changamoto ambayo niliyokutana nayo, aisee, kuisema wakati mwingine ni ngumu. Na unaposema kana kwamba labda angekuwepo, sasa hayupo. Changamoto ambayo kwanza inayoniumiza moyo ni kuona mtu wanazungumza, ndio wanazungumza sawa, lakini akaona haitoshi mtu kuzungumza, wani face kana kwamba mimi nimemuua mume wangu.
Yaani kwa hiyo sasa ukasingiziwa kesi kwamba wewe ndio ulimuua.
Sio nimesingiziwa kwa sababu siwezi nikasema kana kwamba wamesingiziwa. Na yani nimesingiziwa, yani ni maneno, unajua siwezi kasingiziwa.
Kweli.
Yani kusingiziwa.
Yaani ni mtu wamezusha maneno.
Yani ni kama ni mtu katengeneza ionekane nimefanya tukio hilo. Nasema hivi, katika maumivu niliyo nayo na vile nilivyotamani kukaa na mume wangu, ninafikiri kama kuna clip ingeonyesha wakati niko ndani ya msiba, nikamwambia Mungu, na walinikataza na wakanisia wakanishika kwa nguvu, kana kwamba Mungu umeniumiza, umeniumiza sana. Nilitamani hata kama huyu baba angekuwa anakaa kwenye kiti, ninamsukuma, ninamvalisha, ninamwogesha, yatosha niwe ninamuona kila siku. Yaani nilitamani nimwambie tu Mungu, yani nilifika mbali. Yaani natamani kana kwamba Mungu, naomba ungeniachia huyu, hata kama angekuwa hajiwezi kwa chochote, nilikuwa tayari kumhudumia. Lakini Mungu, nikamwambia Mungu, umeniumiza katika maumivu, umeniumiza mengi, lakini hili umeniumiza kubwa. Kwa nini? Efraimu alikuwa ni sawa na baba yangu. Sina baba, yeye alisimama nafasi ya kama baba.
Sina rafiki, yeye alisimama kama rafiki. Yeye alisimama kama ndugu. Yeye alisimama kama mpenzi. Sasa vile uchungu niliokuwa nao, unajua najua Mungu. Mpaka ninaondokewa anakata roho machoni pangu, nilishika tu mkono nikamshukuru nini Mungu. Sina namna, kwa sababu nilitamani aishi na yeye alitamani aishi. Na anapotaka kuondoka bado aliniita tukiwa mimi na mdogo wake. Mke wangu, ninaona 1 2 3. Njoo. Nimeomba naye usiku na mchana kwa maumivu, kwa mzigo. Wale waliokuwa karibu yangu ninaishi nao ndani walijua vile ambavyo ninaendelea, ninaomba, kwa sababu nilikuwa silali, ninaomba, nitamhudumia, ninaomba. Lakini sasa mtu anatoka tu alikotoka eti umemuua. Kwangu mimi si rahisi.
Huyu mtu amekuja kukufesi kabisa akakwambia wewe umemuua.
Akanifesi kwa kutumia simu. Ni kweli kuna mtu alimpigia simu, walipompigia simu yule wakamwambia 1 2 3, akawa cancel. Baadaye akaona haitoshi, waje kwangu binafsi. Na mimi nikasema hiki kipindi ni kipindi mimi cha kunyamaza. Niacheni ninyamaze. Mnapoongelea mambo kama hayo sihitaji, kwa sababu ninahitaji mimi kuhakikisha ndoto aliyokuwa nayo au maono aliyokuwa ameyabeba yafike sehemu ambayo inatakiwa kufika. Lakini sasa kama wataanza kuniletea hayo mambo, ina maana wao ni mawakala wa shetani kufanya lile kusudi alilokuwa nalo Efraimu, kufanya yale maono yasiweze kutimia. Kwa sababu mtu anapokutengenezea vitu vya jinsi ile, hapigani na wewe, anashindana na lile kusudi ambalo lilikuwepo ndani yetu kama wanandoa na ndani ya mtumishi wa Mungu. Kwa sababu ninachobeba saizi mimi ni ndoto ya Efraimu. Ninachopigana nacho ni ndoto ya Efraimu. Na yoyote anayeinama, anayeinuka kushindana na mimi, ina maana anashindana na ndoto ya Efraimu. Kwa nini yule amesimama kuifanikisha? Au walitaka nani afanikishe? Mimi ninasema hata kama ni mtoto hawezi akawa na mzigo kama mimi na Efraimu tuliokuwa nao. Lile agano tuliwekeana sisi. Mtoto ni mtu wa ziada. Ni kweli mtoto anatakiwa baraka 1 2 3, lakini Mungu alipotuunganisha alikuwa na makusudi kabisa. Sasa anapo mtu inuka kuniambia sijui umeua, sijui kuna 1 2 3, nasema mimi siku zote hashindani na mimi, anashindana na Mungu na anashindana na lile kusudi ambalo Mungu alilibeba akaliweka ndani ya Efraimu. Ndiyo mtangazaji.
Pole sana.
Asante.
Na pengine katika hizo changamoto zote, labda wewe unavyohisi ni watu ambao wanatamani kukupindua kihuduma au ni ndugu kwa upande wa mwanaume labda wamekuonea tu wivu?
Ukiuliza, ukisema kana kwamba kunipindua kihuduma, hawawezi.
Kuna ndoto nyingi na maono mengi ambayo mlikuwa mmeyapanga kabla ya mume wako kuondoka. Pengine katika hayo maono na ndoto ambazo pengine unatamani kuzifikia, ni yapi ambayo tayari umeyafikia na pengine umejipanga vipi katika yale ambayo mlikuwa mmeyapanga na mume wako kuhakikisha unayapeleka?
Jambo la kwanza ni nyumba ya Mungu ilikuwa bado haijaisha. Matamanio yetu nyumba ya Mungu iishe ili makao makuu paonekane katika sura njema. Na hiyo ndio ndoto ya kwanza ambayo ninapigana nayo, kuhakikisha sehemu ya makao makuu ya huduma yanakuwa salama kabisa na nyumba ya Mungu inakaa katika hali ya kupendeza. Maono ya pili ilikuwa ni kwa ajili ya kujenga shule. Maono ya tatu ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuweka hospitali. Alafu na pia kituo cha kufundishia Biblia. Amen.
Na hivyo vyote pengine ni kipi ambacho kimeshakamilika mpaka sasa hivi au labda kiko kwenye process?
Kilicho kwenye process ni jengo la kanisa. Lipo kwenye process bado kidogo sana. Nadhani kufika mwakani Mungu atakuwa ametusaidia, hautakuja kukuta kwenye sura hii. Amen. Amen.
Pengine uzungumze neno moja kwa watazamaji wanaokutazama, kumtia moyo mama mchungaji ambaye pengine na yeye yupo kama wewe, yupo kwenye changamoto ambayo pengine labda ameondokewa na mume kama wewe na yeye anakutana na changamoto hizo, unamwambieje? Asimame vipi na wewe ulipigana vipi mpaka ukahakikisha mpaka sasa hivi unaendelea kusimamia maono ya mume wako?
Amen.
Ninachoweza kuwatia moyo marafiki, ndugu zangu, yeyote anayenitazama, ninawatia moyo katika neno hili. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Neno hili limekuwa ni rahisi sana kulitamka unapokuwa katika hali ya kawaida, haupitii katika changamoto fulani. Lakini ninakutia moyo kana kwamba unapopita kwenye changamoto iwe ngumu, tena ngumu, ninakusihi ndugu mtazamaji, uwe na moyo wa kushukuru sana Mungu, kwa sababu ndani ya shukrani ndipo kumebeba nguvu zako. Mahali ambapo ulikuwa dhaifu, lakini unapomshukuru Mungu katika tukio au mazingira unayokutana nayo au mabaya unayokutana nayo, usitake kuyakataa. Hebu yakubali yale mazingira, na utakapoyakubali yale mazingira, Mungu atakutengenezea moyo wa kumshukuru Mungu. Na ukishamshukuru Mungu, Mungu anakupa sababu ya kukutia nguvu, Mungu anakupa sababu ya kukuinua, Mungu anakupa sababu ya wewe tena kuweza kupata mpenyo, mlango mwingine. Lakini tukikaa katika hali ya kuto kumshukuru Mungu kwa chochote kibaya ambacho tunakutana nacho, ina maana tunamzuia Mungu kufanya jambo jingine ambalo alitakiwa jema alifanye kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ninakushauri unayenitazama au unayenisikiliza, eneo lolote unalopitia kwenye changamoto, mshukuru Mungu. Najua si rahisi kabisa, lakini kuna nguvu ndani ya kushukuru. Na inawezekana ukawa hata ni mtumishi wa Mungu. Wakati mwingine tunaweza kuwahubiria tu washirika, jamani mshukuru Mungu, lakini wewe mtumishi wa Mungu unakuta ni mchungaji, unakuta ni mama mchungaji, unashindwa kumshukuru Mungu jambo lolote linalopokufika. Lakini sasa ninachokutia moyo kana kwamba hata ukiona chochote kile kama mchungaji nani, wewe unapaswa kumshukuru Mungu. Mimi hata waliposema nimeua, nikasema nakushukuru Mungu kwa sababu umeruhusu hawa waseme. Umeruhusu hawa waseme, kwa sababu Mungu angekuwa na uwezo wa kuzuia vinywa vyao, angekuwa na uwezo wa kuzuia chochote, alikuwa na uwezo wa kuzuia hata mauti kwa mume wangu. Mimi nitamani, yani kuna miaka mingi nimepita mara mbili nimeponea kufa. Watu wanatoa sadaka kwenye madhabahu ninapokuwa nimesimama, wanachukua sadaka zile za Kiarabu, wanatoa, wanachanganya na sadaka za kawaida. Nikipokea tu zile sadaka nakutana na jambo gumu.
Wakati huo kipindi cha marehemu yupo
Marehemu yupo, marehemu yupo. Kwa hiyo sasa ni Mungu ninasema kana kwamba alikuwa anafanya nini? Anaruhusu.
ili kukujenga.
Alikuwa anaruhusu, okay. Waliweza kutaka nife kabla hata marehemu. Mara mbili, yani mara mbili. Kuna mambo mengi yametokea, lakini mara mbili walitamani waniondoe kabisa, lakini walishindwa. Kwa nini? Bado katika eneo hilo kuna kipindi nikasimama kwenye madhabahu ile ile waliotolea sadaka ya kichawi, nikasimama na mimi na sadaka kumshukuru Mungu kwamba Mungu ninakushukuru kwa sababu uliwapa nafasi hata kuja kutoa hii sadaka, ungewazuia. Kwa hiyo ninachoelewa kwangu, kila jambo limebeba kusudi la Mungu, liwe baya liwe jema, limebeba kusudi la Mungu. Kinachopaswa tu ndani ya mioyo yetu, tuwe na moyo wa shukrani. Tukiwa na moyo wa shukrani, Mungu anatembea na sisi.